Alafu sasa niwaulize, mumesikia Peter Kioi akisema gari tunaendea? Mumekaa chini mkapanga tarehe za kuendea gari? Ha? Mumekaa chini mkapanga hiyo maneno? Anyway, good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. This is the best place to be. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. Thank you, thank you, thank you, and thank you for trusting my content. Nawapenda sana. You are so, so amazing to me. To those ones who are watching me for the very first time, please do me a favor. Take a second, click that subscription button. From there, you turn on the notification bell so that the moment I get to upload any video, YouTube will definitely notify you. Ladies and gentlemen, my good name is Felcia, and the channel you are watching, it's PMNTV1. Mambo inachemuka. Mumesikia mambo inachemuka? Peter Kioi. Once again, receive my flowers. Hebu mupatieni Peter Kioi flowers zake hapo chini. Give this gentleman his flowers because he deserves them. Emojis za blue hapo chini za Peter Kioi. Now, this guy, he's a TikToker. Yeah. And you all mnajua kama kuna toxic app ama toxic platform kwa hii online, hehe, si ingine kuliko TikTok. But this guy ukiangalia platform yake huwa ana expose zile vitu zenye watu wengine wao wanapakanga mafuta. Zile zenye watu wengine wanapaka makeups, that's what yeye huwa ana expose. Platform ya Peter Kioi si ya mchezo. Ni watu wangapi wako hapa nje niulize? Ni watu wangapi wako hapa nje wenye wako too close to Oga Obinna? Right away from YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, wako na huge followings. Wangesimama like, let's defend Oga Obinna. Ni wangapi? There are so many. But none of them alisimama na Oga Obinna. Now, Peter Kioi, wakati Oga Obinna ali release receipts, Peter Kioi tayari alikuwa nazo. After ameziachilia hivi kwa mtandao ndo Peter Kioi akamDM, na hii chai si niko nayo. This jamaa alikuwa na hiyo chai, but akaamua kukaa nayo, ainvestigate kwanza, ajue ukweli before akuje kufanya nini, kuiachilia kwa nini kwa mtandao. In that process, kumbe pia Obize alikuwa anaziachilia. Hii mbona nimesema hivi? Ni matiktokers wangapi mnaonanga wanapatiwa chai, hawaendi kuzichunguza, wanakuja tu wanazianika. Hawataki kujua both sides of the story, wajue kutoka kwa mwenye amewapatia chai, amewapatia chai wakuje kusafu na mtu mwenye chai yake inasafiwa. Well, once wamepewa nini, wamepewa kazi na clients, ni hivyo tu. They don't do any investigation. Look at this guy Peter Kioi. Ni vitu ngapi ameexpose hapa mpaka hizi za akina Rish Kamunge ameziexpose, but wengine wanazipaka makeups. Ni wangapi? Now, hatukai hapo. Bado huyu jamaa haja give up. Hajaacha. Mumesikia akiuliza Oga Obinna anaendea lini gari? Peter Kioi anaendea lini gari? Na can I tell you one thing about this man, Peter Kioi? Huyu msee ni kama Eric Omondi mwingine, ako so influential. Akisema like wakati amepanga kitu eti acha tuende towards this direction, wako hapo. Mliona during ile time ya maandamano venye Eric Omondi alikuwa anaipanga na wana show up. The same case applies to Peter Kioi. Peter Kioi akipanga kitu kama saa hii nimepita online naona wanamuuliza gari tunaendea lini, V8 tunaendea lini, mpaka ninashangaa niko zile za hey, mafans. Imagine even the person mwenye alinunua gari hajasema anaiendea, lakini mafans through the influence ya Peter Kioi wanataka kuendea gari. You people.
Eti mnauliza Peter Kioi eti gari mnaendea lini? This guy is really he is a gentleman. He is a gem, a rare gem. Mbona niseme hivi? Alijaribu kuprotectia Oga Obinna brand yake. Niliwaambia brand, kutengeneza brand si kitu 1 plus 1. Itakudrain, itakuchosha, utafika sometimes utachoka, but kama uko somebody mwenye ako na vision, somebody who ako na plans zenye anataka kuachieve, maybe you have to do it. Na a brand you can take 50 years, 20 years, 10 years, wengine huwa wanatengeneza na miaka chache, but si kitu rahisi. Unaweza chukua miaka 50 kutengeneza brand yako na ichukue seconds kuiharibu. Mnaonanga ni watu wangapi huwa Oga Obinna ni brand ambassadors wa kampuni ngapi? Ni brand ambassador wa kampuni ngapi? By the way, tangu hii mambo ianze, kuna some other companies zenye niliona Oga Obinna hajafanya kazi nazo. Hebu imagine sasa msee kama Peter Kioi angetokelezea. Huyu ni mtu mwenye watu wanaamini. Wanaamini like Peter Kioi akisema tunaenda south ni south tunaenda, lakini imagine alichukua time yake kuchunguza, he never exposed Oga Obinna, he never came out kuongea anything wrong, anything bad kuhusu Oga Obinna. Meaning if alifanya nini, alichukua time yake akafanya investigation, akaona like By the way, na msee mwingine mwenye ako genuine na chai yake, Mati Masters wangapi? Ni watatu. Peter Kioi, Prince Mwiti na Githaiga. Hawa watu ukisikia wanaserve chai yako, meaning wako na za ndani. Kwanza huyu Peter Kioi, hey, ako na zako za ndani hata zenye wewe mwenyewe hujui. Hujui kama ako nazo. So nikawauliza ni brands ngapi Oga Obinna na wakinazo. Kuna Zingo Mabatis, kuna Mozzart Bets, kuna Dignity Furnitures. Ni Dignity Furnitures. Hizi vitu huwa zinanichanganya. Dignity Furnitures na Modern what? Between, ni Dignity Furnitures, si ndio? Za Oga Obinna ni Dignity Furnitures. Alafu kuna ingine ni naitwaje hii shule ya Gold Child Media Institute. Hizo ni kampuni zenye Oga Obinna anawork nazo. And they trusted him. That's why anafanya kazi nazo. Juu wanamuamini, wanaona like hananga drama. So imagine hao ma TikTokers wakubwa wenye wako na platforms kubwa wakianza kudrag Oga Obinna kwa hizi takataka, hizi brands zitakuwa zina approach kufanya kazi naye. But this guy Chesoni aliamua like akaamua tu yeye akanunuliwa, sijui alipewa nini hiyo siku, sijui kama alibaiwa chang'aa hiyo siku, sijui amepatikana. Chesoni amepatikana, sijui kama amepatikana. Anyway, these two people, Peter Kioi pamoja na Oga Obinna, they are close friends. Hao ni wasee wenyewe wanaongea, they are like brothers. So Peter Kioi angeamka tu hivyo aanze kutembea na information, false information, and they know their friendship. So this guy aliprotect Oga Obinna as a friend and as a brother. Alimprotectia brand, akamprotectia jina yake peke yake kama brother yake ama kama friend yake. I don't know kama mnanielewa. Mnanielewa kweli? Peter Kioi tena ni mse mwenye alikuwa amechunguza the person mwenye alikuwa ameletewa kuje kuanika. Alikuwa ashamchunguza, ashajua ni nani in and out. Mnajua hizo video zenye nasikia zinatembea Telegram, I haven't seen them. Hizo zenye OBZ alireact akasema like hakupelekwa na mtaratara. Ha? Mnajua kwamba hizo videos zilitoka kwa Peter Kioi. Peter Kioi ndo alikuwa nazo akapatiana kwa Githaiga, sijui zikaenda kwa ni Pretty Fish nilisikia, si Pretty Fish, anaitwaje? Meru? Sijui nani mwanamke. Personally I haven't seen them, but nasikia zinatembea na I don't want to see, I don't even want to see them. I don't, yani siwezi taka even kuziona. So nani Peter Kioi alikuwa anajua the person mwenye alikuwa ameletewa and the person mwenye alikuwa anaongelelewa.
Alikuwa anajua huyo Liz juu alikuwa ashapewa chai yake, si ndio? Ni yeye alikuwa na chai yake. But hakuwa ameiserve, alikuwa ameiweka. Ndo tukaipokea first kutoka kwa nani? Kutoka kwa Oga Obinna. Oga Obinna wakati aliserve, that's when Peter Kioi aliuliza, si niko na hii chai? Oga Obinna akamwambia, basi serve. Sio serve, mbona umeiweka? Hebu serve. You people, give me your honest opinion hapo chini kwa comment section, but I think Peter Kioi, it's that one guy mwenye apendangi. By the way, sometimes alikuanga anatukanana, but nowadays hata kama alikuanga anatukanana, anakuanga na respect, akutukani tu hivyo, you must have lazima utakuwa umemkosea ndo akuje kukutukana. But of late, siku hizi hatukanani. Siku hizi Peter Kioi hatukanani. Na siku hizi hey, anakuja moto. Mulisikia chai ni tarehe ngapi? Chai ingine ya mama yenu ni tarehe ngapi? Tarehe 15. So tutapatana hiyo tarehe 15. Thank you for tuning to watch today's video. Give me your honest opinion hapa chini kwa comment section. I'll be there reading those comments of yours. Positive vibes only. Bye bye guys. I love you so much.